Ansi taarifa zake nilizozipata ndo alivunja rekodi za hao wote wa kutembea na vijiko. Kila anapofika alikuwa anatia mkono anakula mpaka aungua mikono.
Kaka punguza umbea, kaka utu uzima uliokuwa nao.
Nina bahati mbaya. Hansi Vipaji bwana kaungua mkono kwa ajili ya kudokoa vyakula vya washiriki.
Jamani.
Sasa unataka nikujibu hapo?
Ndio maana sisi tumekuita uondoni kwamba juzi ilikuwa ndio shindano pale, na bahati nzuri Mungu ambacho kubariki katika ule ujaji wako ulikuwa umesimamia mshiriki namba 1 mshindi, mshindi namba 1 aliyepata ushindi na mshindi namba 2.
Alokuwa anawasimamia.
Namba 2, yeah.
Nini ambacho ulikiona pale katika mshindi namba 1 namba 2?
Kwanza kama wao wenyewe watakuwa wanakumbuka, kabla tujaanza shindano lolote niliwaambia kwamba si ndo washindi, si ndio eh? Tulikuwa tunaongea kwanza kirafiki. Alafu mimi nikawaambia nyie ni noma. Yaani mimi najua kabisa. Ukiwaangalia hao walivyokuja wote walikuwa tofauti na maandalizi ambayo yalifanywa na waandaaji. Wenyewe walijiandaa na maandalizi yao.
Walikuja na maandalizi yao.
Kuna mtu alikuja mpaka na jiko la umeme, nafikiri muliona, si ndio eh? Yaani walikuwa tayari wao wamejiandaa kwa ajili ya kushindana.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye yale mabeseni yaliyojazwa vitu, ukifika kwenye beseni letu sisi lilikuwa limejaa kuliko beseni lingine lolote.
Alitumiki.
Umeshanisoma. Na waliokuja kuchukua vitu walichukua vitu vingi vilivyobaki kwetu kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nikawaambia
Wale ambao wazamiaji wale.
kwa hiyo mimi nikawaambia kwamba bwana nyie tu relax. Ili eneo ni la kwetu. Mimi hapa nimekuja kama jaji lakini mimi ni mpishi. Au sio bwana eh? Kwa hiyo ikitokea waulizi walikuwa wachoti maji.
Kwa mpisha.
Nilikuwa namsumbua sana Evarist mpaka naomba Evarist chumvi, suma mimi, si ndio eh? Edo mpaka ananiambia kama unapika wewe, yani mimi nilikuwa nafanya ili wao washinde. Kwa hiyo hatukuwa kwa ajili ya kushindana.
Utofauti wa vyakula ulivyonaje Hans, kuanzia mshiriki ambaye alipata nafasi namba 1 Bi Fatuma na Bibi Hadija namba 2? Vyakula vyao ulivyohisi vilipishana kwenye staili ipi?
Mimi niseme mshindi namba 1 alipata nafasi ya kushinda sio kwa sababu ya upishi. Ni kwa sababu alipika vitu vingi sana. Yaani tulikopo sijui ni baga, sijui baga, sijui
Kwa muda mchache.
Alipika vyakula 12.
hivi.
11, 11.
11 eh?
Alipika.
12 pilipili itakuwa nimehesabia.
Na maji ya kunywa pia.
Yani alipika vitu vingi sana ambavyo nafikiri vilimpa nafasi. Hata judge wakati anapita pita yule jaji mkuu akasema kabisa huyu amepika vitu vingi sana.
Chief Alois.
Alafu ilikuwa ni kwa muda mfupi kwa sababu sisi tulikuwa kati ya watu wachache ambao tuliwahi kumaliza mapema kabisa. Lakini ni wanaonekana namba 1 na namba 2 wanajuana kwamba wote hawa ni hatari.
Mafundi.
Mafundi.
Umeshaelewa. Kwa hiyo hata walivyo hakuna namna.
Baadaye mpambano wao.
Hao walivyokuwa wanashirikiana, yani huyu yule mwingine ambaye alikuwa namba 1 alisahau mfuniko, si ndio eh? Alikuja na masufuria alafu mfuniko kasahau. Akapanic. Nikamwambia no. Yes, wewe utashindwa kupika kwa sababu ya mfuniko. Wakazungumza, akapeana mifuniko na nini, yani unaona hiyo kitu ilichokuwa inafanyika pale. Kwa hiyo yule alikuwa namba 1 ni kwa sababu alipika vyakula vingi sana alafu kwa muda mfupi.
Vingi.
Lakini wote ni hatari.
Okay, sawa.
Waliooa wamefanikiwa.
Nilikukuta unadokoa sausage za Bi Hadija. Sikukukuta, nilikukuta.
Zikatakata zile. Sasa unakaa jikoni uoji. Unakaa jikoni uoji jamani, haiwezekani.
Sasa uliunguaje? Maana umeungua.
Hii kuungua wakati zina kuna vile vinini sijui vya Kihindi vile vinapikwa kama vya duara hivi. Jeredi.
Vinatatarika.
Sasa wakati anadumbukiza
Na maziwa na unga na kwa hiyo ukifanya hivi itatalika.
vina nani? Sasa kilichotokea ni walikuwa wawezi wao kuwasha yale majiko.
Kupunguza moto.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kazi yangu. Sasa wakati mimi napunguza na yule ndo anaweka mzigo. Sasa kwa hiyo yakamwagika mafuta ndo akanimwagikia huko kwenye mikono.
Pole sana.
Umeona?
Sio mbaya, hiyo ilikuwa ni kama tuzo yako. Ya kukaa jikoni. Hongera sana bwana Hans Kipaji.
Nashukuru.
Umeshacheza mshindi wa milionea?
Mimi ndo kawaida yangu hiyo. Napambana.
Unamwambiaje Jaji Irene Kirenga pamoja na Musa?
Mimi ne tena bora Musa. Naomba nimwambie Geoffrey Robert, yeye anajionaga ni noma. Geoffrey Robert kila anapokutana naye kwenye kula atakaa.
Haraka tu.
Hata subiri.
Sasa Hansi, usicheze mbali, mshindi wako leo ameleta jambo.
Yeah.
Kwa hiyo tutashiriki pamoja.
Da jamani.